Kukataa, wacha kubishana, you are
Kwa Rarike.
Acha kukatanga
single.
Mi
harusi
Sasa unaanza kuruka hapa,
sasa na
gavana, na ndio hii kitu
ni nani huyo?
kwani
Na tunajua
tunakuambia.
harusi nafanya harusi na pasta nini?
kwa siri anaombaga. We nyamaza, kulilia Mungu.
Tunajua unaendanga Katoloni kuombea bibi, acha kukataa hapa kwa madhabahu.
Alafu unakata hii, no
Sikia.
Unaona tuko kwa madhabahu.
wonder Mungu bado hajakubariki. Acha nikwambie, the
Eh?
Mnasema sawa
problem with human beings ni unaomba one thing.
Si ndoa
prophetess.
Yes, unaomba physical,
ikitajwa gavana unakuwa ati
Sijasema.
hatujaendelea kwa hiyo.
Wewe physical appearance inasema
So Bible haijasema.
Nani amesema Bible
nani?
Chebet, sasa niende tu nichukue tu mtu ati siangalii physical appearance, nichukue tu mtu yoyote.
amesema?
Saa zingine you mind
Wacha nikuulize.
Wacha body shaming.
pia your children. You mind your children.
Wacha tusishinde
Sura personal.
So we ukue tu mrembo, tukue tunasemaga kwa kijamaa kiliangukia jo.
tukijifanya. No, I am ni sawa, ni sawa.
Kijamaa jo. Like, comment and share jamaa, usikose kusubscribe eh? Eh? Oh.
Nisikia Pastor T akisemaje?
One.
Unanunua iPhone 7,
So there is a charger in my bag. Take it.
unanunua iPhone 17 na una savings, hujanunua nyumba, hauna
Ya nini?
ya nini?
shamba.
Ya nini?
Kaa nataka kuendesha nilalange kwa gari simniache.
Wewe haya, saa
Si unaangalia ile kitu inamata.
We kama unataka nyumba
ya mvua panda nyumba.
Wewe unaishi single room na uko na gari.
Saa mvua panda nyumba, usikuja kutuambia tukupatie lift.
wacha hivyo, mi hata naweza ishi single room na niko na Range Rover. Si nataka kama ni Range nilitaka ya kwanza.
Aje? Unafaa kwanza uinvest.
Na kwa nini?
Sitaki.
Si una invest na kitu yenye
Hey.
Imeandikwa wapi?
Sitaki.
investment.
Alafu
Gari si investment, alafu sio ni hiyo ni nini luxury.
Ni gari ni mtu amebai matatu ni luxury.
Hiyo ni luxury.
Ni luxury.
Hiyo ni investment. But mimi nasema personal car.
Alafu na si ni gari. Ni
na siwe kenye
Umenunua
investment.
unataka wewe ufanye yako alafu mimi nifanye yangu.
personal car lakini unasikia mashamba zina advertisiwa huku nje.
Ni investment.
Unafaa kwanza uinvest.
Kwani chebio ya iPhone imekuguza?
Amesema hapa nikichangia ndapashwa, acha ni nyama.
Chebio ongei, kwani iPhone imekuguza?
Unajua nashangaa juu hii iPhone yangu ndio imeleta hii kesi yote.
Ah, juu mimi naona si lazima like
But life kama ule
150,000 simu, lakini hakuna kitu tangible yenye tuseme usiku mbaya ikakuja unaweza endea.
Si ni sawa.
na kuna mwenye ana na bado ana hiyo touch.
So 150,000 ni nini tangible naweza fanyia niendese ya shida?
Nasema si unaweza
Ndajenga nyumba ya 150, kuna
Hata
invest na hiyo
Hata hiyo nikaa unajua
nyumba ya
tunaambiwangwa.
150.
hiyo nikaa kufanya nini?
150,000.
Unajua nikaa kufanya nini?
Si lazima ikuwe nyumba.
Kuongojea shida. Juu ukisema ati
Hata mia, alafu nikawa watu wa SHA ati mimi acha nika hivyo bila SHA. Ati wewe umechukua SHA, ugonjwa itakuja. Achana na mimi nilipe SHA.
Unalipiaje insurance ya mazishi?
Wewe mbona uko Rari Care?
Ai. Na anatoanga
Hiyo ni ya sababu.
Na unatoanga nini?
Hiyo si Rarikia ni nini?
Unaona unakosa ya kulia wanaolia na
ya kulia na wanaolia.
Na kufurahia wanaofurahia.
ya kufurahia na wanaofurahia.
Si unajua gavana ako karibu kufanya harusi.
Na nani huyo?
Oh, no wonder anaisupport.
Lazima atengetenge hapo kwa Rarike.
Wacha kukataa, wacha kubishana, you are single.
Acha kukatanga harusi
Mi sasa na
Sasa unaanza kuruka hapa, ni nani huyo?
gavana, na ndio hii kitu
kwani
Na tunajua
tunakuambia.
harusi nafanya harusi na pasta nini?
kwa siri anaombaga. We nyamaza, kulilia Mungu.
Tunajua unaendanga Katoloni kuombea bibi, acha kukataa hapa kwa madhabahu.
Alafu unakata hii, no
Sikia.
Unaona tuko kwa madhabahu.
wonder Mungu bado hajakubariki. Acha nikwambie, the
Eh?
Mnasema sawa
problem with human beings ni unaomba one thing.
Si ndoa
prophetess.
Yes, unaomba alafu the same thing unaanza kujinx hiyo whatever
ikitajwa gavana unakuwa ati oh, ndoa hapana, na tunajua Katoloni 3
Na
unaomba.
days.
sisina.
Lakini si unaendanga Katoloni kuombea ndoa.
Na sisina.
Lakini acha
Ama
Hauna, lakini
kukataa.
we
you are looking towards it.
Na kwa siri
kuna kadi nimekuletea.
Ndo nakuulizaje?
unaombea.
Ukiomba unaombaga umefunga tu macho yote hivi.
Kwani wewe unafunguaga?
Ah, mimi nilikuwa nafungua, sasa nafunga juu niko na mtu.
Kwani ni hiyo tu unaweza fungia?
Thank you.
Nini?
Hiyo tu ndio unaweza fungia macho?
Unaona ukifika saa ya kuombea mtu uombagi hivi.
Closing of eyes is a sign of intimacy. Si ati
We are not talking about physical eyes, my brother.
Sasa una
Kindly.
kwani
intimacy?
Skiza lessons.
unataka nione mtu na macho ya kiroho?
Kwani utaona mtu na macho ya kiroho?
Si ndio muulize?
We, if you are single and looking for a man, governor is available.
No, wache kusema ati oh, hutaki.
Na angalii miaka.
Na angalii miaka yoyote.
Miaka inategemea. We, mimi sitaki wa 90.
Wacha kujifanya. Tunaangalia maturity, si mambo ya miaka.
By the way, niko na nini hapa?
Unaweza kuwa na 30 years and you're still a baby.
Acha nikuambie. Governor alikuwa amenitumia.
30 years and still a baby.
Yes. Your characters, your morals, your
Governor anataka kuoa.
Character speaks a lot.
discipline. Tabia zako ni mbaya kama za mtoto.
Age speaks a little.
So it's not about age.
Unaweza pata mtu ako 20 na ako mature, mtu ako 30 na ni mtoto.
It's not about age, it's about the, yes, maturity.
It depends na akili.
Na upate mtu wako 40 na ni mtoto.
Yes.
Bas, eh.
Na upate mtu wako 22 na ako na akili zake.
Ndio hii governor ulikuwa unasema, governor alikuwa anasema, "I have finally decided to marry."
Huyo ni gavana mimi ama ni gavana Sakaja?
Si ndio ulinitumia?
Huyu mwenye alitoka mbio.
George Maina. Number one, kama uko hapo nje, should have natural hair.
Guy, Jehovah.
Na mcomment.
Na hii maisha ya sahi.
Abu oneshana kwa kamera, zoom, zoom.
Ngoja, ngoja.
Na ni director, zoom me.
Should have natural hair.
Aha.
Number two, no makeups.
Kwa hivyo ni ukweli.
Yeah.
Si muna zoom.
Aya.
Kwani siku hizi ni evidence kwa karatasi.
Number two, satisfactory income source backed by a bank statement.
Yeah.
Ya nayo.
Usi anataka kuishi single.
Number three, a great cook with an experience of at least 10 years.
Na hii maisha ya sahi tuko hadi na machefs, watakula wapi wasipoajiriwa?
Eh?
Number five, no tattoos. Sawa Miriam hapo uko nje.
Hakuna kichorozi cha
Nimetolewa hivyo.
Hapo umetolewa.
mwili.
Hakuna michoro.
No tattoos or unusual body piercings.
Hata wewe umetolewa.
Angie, hebu nione umetoboa mapua.
Huyu ako nje, outside.
We umeuma nje.
Huyu kwanza ako na unusual mingi.
Eh? Should be light without any trace of bleaching or chocolate complexion.
Hey.
We?
Mi na Miriam acha tunyamaze hapo kwa light.
Alafu sasa
Chocolate complexion iko sawa.
Sasa these are the men that are looking physically. He who finds wife finds a good thing, and we are not looking at a physical appearance.
Na hawa wazazi wenye
Bible imesema hivyo?
Tunaangalilia, yeah, we are not looking at physical. When you're looking about, ukicheck wife, hauangalii physical appearance.
Hapana, hiyo na Bible
na hawa nini hawa
Utaangalia physical, hatujaendelea kwa hiyo,
haijasema.
wewe
So ni
no.
physical appearance inasema
Bible haijasema.
Nani amesema?
nani?
Bible amesema?
Chebet, sasa niende tu nichukue tu mtu ati siangalii physical appearance, nichukue tu mtu yoyote. Saa zingine you mind
Wacha nikuulize.
Wacha body shaming.
pia your children. You mind your children. Si mambo body shaming gani?
Sio ni body shaming. Kusema uchukue tu mtu
Kama God mwenyewe amesema I
Si
yoyote.
made it,
ndio?
Umesemaje? Siwezi chukua tu mtu yoyote.
I to create out of his own
So
Huwezi chukua mtu yoyote.
image.
meaning
Hakuna mtu nimebody shame. Kubody shame ni kuchukua mtu na kuanza kumwambia ati anakaa vibaya na nini.
So kusema huwezi chukua tu mtu yoyote ni
Sasa mtu anakaa vibaya. Si nisema tu siwezi chukua mtu. I'm minding my children.
inamaanisha
Watoto wangu wanafaa
No, mi problem
Sura za
wakae.
yangu
watoto.
Eh?
Sura za watoto.
Sura za watoto.
wewe hujaiona, wacha nikwambie.
Huku ona ule mama ule baba alipeleka bibi yake court akamshtaki, alikuwa amefanya surgery.
But hujaiona watu wanya
So baba anazaa watoto, watoto wanatokea tu na sura ingine, anashangaa, hao watoto wangu mbona wanakaa hivi? Kumbe akienda kuangalia picha za bibi yake kitambo, bibi yake alikuwa anakaa venye hao watoto wanakaa.
akubleach mpaka ndani.
Siku bleach sura ilikuwa nini?
ni danganyali.
Unajua sasa sitaki kusema juu Bible inasema we are
But hapana, tunafaa kukuwa proud of whatever tulijipata nayo. Why you bleaching? Why you making it?
hapana, like
Hata it's not about that. Mimi ninasema tunarudi kwa ukiangalia mtu na physical appearance, you are getting it wrong. Juu at the end of the day, no, sikia point
Wewe unaweza chukua tu mtu juu
hapana.
yangu.
anakaa tu hivi hivi.
So sikia point yangu, hizi si vita za kimwili by the way.
Sasa
Haya.
Wewe umeingiza kiroho sana. Hata kama wewe umeingiza kiroho sana.
hapana. Chebet, hapo hapana.
Sasa zingine
Chebet ni ule pray about it.
Hebu nikuulize,
tuonge reality sasa, tuonge ndio tuko kiroho, but at times inataka reality. Hawezi niambia ati utaangalia physicality ya
nisiangalie sura.
So uangalie sura lakini uishi na mjinga.
mtu. Hapana, si utaangalia both.
Sijaangalia sura peke yake, si umeangalia pia hiyo akili.
Na unajua si kila mtu anapewa everything.
Si umeangalia pia hiyo akili. So we eri upate akili,
Lazima compromise one way or another one. No.
Sasa si basi nikose hizi zingine basi, lakini nipate sura na akili. Wacha nikose hizi zingine, hizo physical.
Gani hizo? Na akili ndio morals.
Si ndio nasema akili.
Morals upatangi kwa
Heri ukuwe na
unaangalia
kila mtu.
dem.
akili na sura.
Nasemaje hizi zingine zenye unasema physical appearance, wacha nichukue tu uso, alafu nichukue akili na morals.
So heri nikuwe na chali mhandi lakini ni mali ya umma.
Sasa si morals umesema tunachukua
Mali ya umma aje?
Morals hatutatoa zote, ndio tumesema aje. Unaweza pata mtu mhandi but ako na tabia.
tatu, si tunachukua tatu.
So eri morals lakini ni kitu.
Mi nami sitategemea mali ya umma we.
Yes. Si urembo gai.
Tunasemaje, eh? Ndio morals hatukatai, sawa? But unataka kuniambia physical appearance I mean anything to you?
Okay, inamaanisha tuseme hivyo, tunasema these people wenye wako na sura na everything but morals haziko. We are not saying ati sasa tutaenda tuchukue.
What if you find both?
Si well and good, hatujakataa.
Iko sawa, hatujasema ati hatutaki.
But Kenya inamata ni
Mi point yangu narudi kusema na ninaongea the truth, si ati ya kupretend.
At this point of life right now, mimi siangalii uso. Wacha tuende na uso yangu. Wacha tusishinde
Sura personal.
So we ukue tu mrembo, tukue tunasemaga kwa kijamaa kiliangukia jo.
tukijifanya. No, I am ni sawa, ni sawa.
Kijamaa jo. Kijamaa kiliangukia.
Hiki kijana kilihurumiwa.
Kiliangukia walai.
Kilipataje huyu?
Kilipataje?
Kilihurumiwa.
Unajua wase usemaje? Ai ni do. Ai ni do. Hii kasi do hii.
Mtu kinakaa mapua tu.
Hii kinono hivi.
Mapua ni kubwa hivi.
Acha
Ki Chris
Na
niwaambie.
Brown.
Chebet ako hapo ati ameshikwa mkono. Tunashangaa jamani dada yetu.
Jamani, kwani ni nini tulikosea wapi?
Acha niwaambie.
Mpaka huwezi enda mkutano useme I've come with my hubby.
Nitaenda, imagine, because I'm proud of him.
Na mapua.
Lakini nashukuru inasemangwa the beauty lies in the eyes of the beholder.
Poor decisions.
But so
Wachana beholder.
Goes, no, the
Pia sisi
unajua wewe hata deep down wewe,
beholder
hiyo beauty pia sisi
hata
That's a poor
tutalai.
si hivyo.
decision.
Unacheki deep down, deep down anaona enyewe mtu wangu hayuko, lakini sababu morals ziko sawa
Itatulaia pia hiyo beauty. Yeye anafurahia mtu wake hawezi takuwa na watu.
anakubali. Haezi takwa.
is mine alone.
Hiki kitu ni kiangu tu hiki.
Hiki ni kiki mtu personal.
Hiki ni kitu kiangu hiki.
The beauty and the beast.
Hiki ni kiki mtu kwangu.
Watu wengine wakimuona wanajamu.
Mimi, as long as I'm happy, as long as I am happy, I'm being treated with
Hapana, tusidanganyane.
But Chevi anasema hivyo juu ako na jeans kali.
respect. As long as I'm being treated with na si mimi namuona nampenda.
Kwa watoto, lakini kwa huyu na je wa watu wakachukua jeans za buda.
Atamfunika na pillow hii side.
Watoto watoke hivyo.
Ati hata mfunika na pillow.
Anafunika uso, anaambia tu Mungu go.
Kuna jamaa fulani.
Watoto wakitokea hiyo design. Unajua kuna celeb niliona alipata mtoto akaambiwa
Si ni maisha yao.
Si ni maisha yao, mi naishi
amezaa Papa
Ama pia maisha ya watu.
yangu.
Shirandula.
Maisha ya watoto mimi nitakuwa.
Ni ukule mahari mtoto
You grow up and become mature men.
Kuna jamaa fulani wa TZ, aka kafupi kanaitwagaje?
akiwa fiti.
Aka kafupi.
Aki and Popo.
Ni wa TZ.
Ankozola.
Ni wa Nigeria we na wewe.
Ankozola. Sijui kama unajua Ankozola.
Hatuochingi za kibongo.
Hatumjui.
Hatumjui, hatuwatchingi bongo.
Si ma movie, si ni tu skit.
Ni bongo,
Hatuwatchingi.
Za kibongo si hatuzijui.
hatumjui. Hatumjui.
Hatujui Tanzania.
Lakini tuambie Uncle Zola amefanya
Tunajua tu Suluhu.
Suluhu peke yake.
Na bado hatufurahishi.
Na nijua alitukosea.
Sawa. Sasa kuna jamaa fulani yu act
Uncle Zola.
Yankozo.
na yeye anakuaga na cabin.
Naitwaje Uncle Zola?
Cabin alafu nini imechomoka. Forward imekaa hivi. Hey, sasa ni ngumu kuexplainia na mumjui.
Nijua
So
So ako na kichwa
tuonangi.
tufanyaje? Si Google.
roundabout ama
Sasa ndio nasemaje, Upate kama mngekuwa mnamjua mngepata hiyo concept.
Director ataekea watu picha hapo. Unajua Uncle Zola director. Director anaokaa naye.
Atatafuta huyo sasa, huyo jamaa mwenye you act na yeye mkono bigi bigi, alafu kichwa ni bigi, mwili ni ndogo. Yani so wakitaka
So unataka kuuliza JB kama anaweza kubali. Kama anaweza kubali Uncle Zola.
huyo sasa huyo jamaa sababu morals ziko sawa.
Ako na pesa. Ako na do
Ako na pesa, ako na pesa.
Ako na do
mingi. Tutaenda sajari ya mkono.
na kichwa.
ndo Ankozola.
Ndio huyo Uncle Zola, chukua kwa director.
Abu acha ni bas.
Hebu tumuone tuone kama tutasettle.
Huyu jamaa.
Hii kichwa si ni tano. Hii si kichwa moja.
Sitaki bangi. Hii nanyi mmekuwa personal na hiyo uso. Wacha niwaambie.
Alafu umeona macho?
Mbona ufike uochi mtu kama?
Macho. Anakuwa na macho zingine bwakala.
Unajua meno ukikata kung'oa meno, meno ingine inakuja.
Home.
Sasa kichwa ni
Meno inakuja hapo juu. Kwani? Kwa hivyo yeye ni kama mzazi yake.
Aku shape shape.
mzazi venye tu kichwa
Hapana we, unajua
Sasa
ilikonda ikabonda.
hiyo ni ugonjwa.
aya, hiyo picha yenye umeona si ugonjwa.
Hapana, hiyo inakuanga ugonjwa. Ni ile kichwa ina grow.
Si ugonjwa, ako
Alafu ana kichwa
Hiyo ni kichwa.
hivyo.
moja, umeona? Ni mob, ni mob.
Ako na kichwa ina grow. Aiona huyu. Guy, hiyo inakuanga ugonjwa, ni ka disability.
Nishaiona hata tao. Msee ana kichwa kubwa.
Ako na hormonal imbalance. Guy.
Ati ana kichwa moja.
Mchekelea kilema zai.
Hiyo si ugonjwa yake, ako hivyo, si mgonjwa.
Sawa.
Ati mono.
Si ati ni mgonjwa.
Hormonal
Sasa mseka huyo, ako sawa.
imbalance.
Unaona shida yenyu hamsikiagi saa zile mtu anaongea.
Morals.
Nyi mnatakanga kusema zile vitu wewe unasikia kusikia.
Wewe umesema?
Umesikia? Mi nimekwambia uzuri ni the beauty lies in the eyes of the beholder. As much as tunaangalilia physical appearance, mimi nafaa kukuwa satisfied.
Am I fine with my partner? Yes. Do I, juu unaweza kuwa hata nimechoose huo partner na wewe kwako bado una feel si cute. Na kwangu mi nikimwona he's the right person for me, ni mcute. Unaona? So na kuna mtu ni right and the same time cute.
Is the right ama ni mcute?
Nikimpenda si nimempenda.
According to wewe.
According to me, I'm comfortable with him.
But hata
Does it mean na si expect society ikue na mimi, umeget?
Wewe umependa character.
Tukienda marriage wise hatufai kusikiza sauti za watu. Juu si hao ndo wanakaa na wao.
what makes sense to you doesn't make sense to others.
Si hao ndo wanaishi na huo mzee.
So we
So mi nikisema at this point mali nimefika siangalia appearance, wacha kwanza kunitafutia mtu Zola ama sijui akina nani. Mi ninaongelelea appearance ya outer, sita dwell on it much.
outer mind as long as morality iko sawa.
I'm not minding. I'm looking at the moral. As long as this man respects me. Kwanza respect no the most important thing in this. Juu sitakubali mtu mcute akuje kunidiminish kwa maisha yangu. Ananiangalia anaona mimi ndo nakaa chokora.
Anaona yeye ndio alikuchagua.
Ananiangalia anaona mimi ndo ameniosha. So mi sitaki. I want someone who is very respectful.
So ataka mtu personal.
Not someone who is very respectful. Someone who is okay.
Wewe Uncle Zola ako sawa.
If huyo Uncle Zola ako sawa, ako na moral sawa kama kusuke,
Acha niulize Chebi.
Wewe acheni kuinsist na Uncle Zola, sijui Uncle Zola.
Haya, tuacha na Uncle Zola, sawa, sikia Chebi, upate mtu mfupi kushinda.
kama midget.
Si uangalie physical, bora ana kurespect.
Ndio tumerudi kusema as long as I am good with the person, sina shida.
Ama ka midget. Ama nini midget.
Si mimi ndio nitajichagulia, sifai hata kuambia taste yangu. Inakaje ni kama mnanioji na taste yangu. Mimi nishawaambia siangalia appearance. As much as katakuwa kafupi, atakuwa mrefu, atakuwa mkonde, atakuwa karaunda.
Anji amesema test yake ni pesa.
Mnono.
Bora ako sawa in everything.
Sasa mbona unaniongelelea?
I'm good with it.
Si ndio ulikuwa unauliza kama Uncle Zola ako na pesa mingi?
Mbona unajua hata pesa inanifurahishanga ni yangu, si ya mtu.
Eh?
Yes.
Mi pesa yangu ndio
That's a
Anji aligrow.
inanifurahisha. I've seen men with money and I don't want them.
responsible girl.
Ate.
Mimi pesa yangu yenye iko kwa mfuko, yenye iko kwa bank account yangu.
Si anakupatia unaweka.
Staki, as long as iko kwako, mi hiyo pesa
Si
Si
inifurahisha.
anakupatia wewe.
anakupea unaweka kwa bank account
Kwani ye ni wallet?
Guys, sasa
yako.
Aeke alafu ataitisha.
mtanilazimisha. Nimesema pesa inanifurahisha ni yangu.
Na tunarudi kusema nini Angie, as long as you are happy with the person, hiyo
So we aumind nini physicality pia
Lakini wewe unaangalia physical appearance.
Do you know society will have anything to say?
Do you know, mi nakuanga hata naonanga mtu amedate watu wanakamwa, akienda kusettle unashangaa, ex wako na
They will have something to say. Mnajua hivyo?
Wanaume, wanaume.
venye walikuwa wanakaa mali what?
Wanaume. Wanaume unajua ndo wana settle ligi for less.
Ati kusettle for less. So wewe ulisettle for less?
Mi siku settle for less. Nasema wanaume wakiona mtu ni hyper kwa nini? Unacheki? Wanaume wakiona mtu ni hyper sana, wataki huo mtu hyper.
Na sasa si tunarudi
Wanataka mtu
Mtu
kusema mtu hizo ni nini
Na si ndio maana
ako chini.
ameangalia?
tunarudi kusema
Mtu
Qualification.
ameona nini?
ametulia.
mtu ametulia.
Ameona nini? Ndio tunarudi kusema tukichagua
Lakini bado sura,
Ameona peace.
bibi ya uchagui
Sura,
Kwani natumia?
taste
hapa tuko kwa physicality.
Si ni venye na unajua ni wewe umeniweka hapa sasa unaona nafaa ku.
Unajua hapa tuko kwa physicality. Does physicality matter in
Wacha nishike na mkono.
It doesn't matter to me.
choosing?
It doesn't matter.
It doesn't matter.
And I will also urge my other ladies out there.
Na venye wasee usema lazima ujali watoto.
Musiangalie physical. Hizo ni misemo. Do you know most of those people wenye wanasema hivyo, they end up marrying the people wenye hata huwezi imagine. Hizi ni kelele za Instagram na YouTube na wherever ma TikTok.
Lakini by the way unapataga unajua wademu warembo, ukiangalia wademu warembo wengi wanakuwaga tu na watu hivi hivi.
Hizo ni social media. Sisi tusiishi na social, na hizo social media ndio inapo.
Eh?
Wasichana wengi warembo wanakuwaga tu wameolewa ama wanadate watu wanakaa tu yani
Hapo describe hiyo urembo unasema.
wakai yao.
Describe hiyo urembo unasema.
Unajua kwa nini
Hawakai type yao.
As unaona mtu kama Chebi,
unafeel wakai yao, eh?
Eh.
Sikia Chebi, eh?
Acha ningoje hiyo point.
Yaani nishakuwa example.
Ama designer kuambiaje?
Eh? Chebi?
Wachana na Chebi basi.
Eh, ah ah.
Tutatumia Chebi kama example.
Eh.
Sitatumia Chebi kama example. Wacha niseme wademu warembo, unaona hapa nje, unaona ule mdemu mwenye watu wanaonaga huu ni mali. Hata pale Seko unapataga watu wanaogopa kumapproach. Juu unaona huu ni mrembo, huyu atanikataa. Lakini kile kijamaa tu kinakaa hivi hivi kinatokea, huyu mdemu anaona huyu jamaa mpata courage ya kuni approach.
Eh.
Si anampatia chance. So ndo unapata na mtu na kijamaa kinakaa hivi hivi mnashangaa, kwani hao walikutanaje? Ni hiyo courage. So ndo maana Chebi anasema watu waangalie physical appearance. Ameangalia number 1 courage ya huyu jamaa ya kumapproach na kuona anamuweza.
Na namba 2 akaona morals zake labda pia ziko sawa. So akaona hakuna haja niende ule chali mwenye kila mtu anataka. Wacha niende huyu, wacha nibaki na huyu mwenye sitasumbulika.
Na si kuna mademu anaendeaga huo chali mwenye kila mtu anataka.
Juu by the way, kwa relationship peace ni kitu ya maana sana. Peace ni kitu ya maana sana. Una imagine dem yako ako nje lakini wewe mahali huko uko tu na wasiwasi.
So taka dem keki.
Keki aje? Si wangu ni keki.
Si nasemaje ni vibaya kupata mtu keki mwenye kila mtu anatamani.
Franco ashakwambia wake ni keki, wacha mambo mingi.
Si ndio nasemaje ni
Kwanza hiyo swali hufai
Pia
vibaya.
kuuliza Franco.
ukipata dem, okay sawa, ukipata pia ukichoose nataka mwenye anatakua na kila mtu, pia usikasirike akitakua na kila mtu.
Sasa ndo nakwambiaje?
Kuwa na hiyo capacity ya
Peace,
Tunarudi kwa morals.
kuhandle.
peace, peace ni kitu ya maana sana.
Yes.
Unajua ukaa na amani, uchagui njumu.
Sasa uchague njumu juu ya peace.
Unachagua tu mdem. Unajua kama hata pale shule kulikuwa na wademu warembo, lakini kuna ule mwenye alikuwa anatakuaga na kila mtu.
Ndio wacha turudi Franco, kindly wacha niongee.
Unaona?
Wacha Chebi aongee. Chebi anapiga. Wacha niongee. Hapana, wacha niongee.
Unaona? Franco kindly acha niongee. Inaka hiyo point ni moto. Ongea.
Huyo mwenye alikuwa anatakwa na kila mtu, eh?
Nimerudi. Hebu rudia.
Huyo mwenye alikuwa anatakwa na kila mtu nana eh?
Wa acha Chebi kindly aongee tusikie hii point. Hii point.
Mimi ninasemaje?
Ameona mtu ampatie hadi aseme kindly.
Eh? Okay, acha aongee kindly basi.
Aya, kindly.
Unajua haki mko na ujinga. Mi point yangu nilikuwa mtu mwingine aongee.
Washasahau Kenya.
Eh?
Na ndio ulikuwa mali unarudi kusema
Ni kindly.
Narudi kusema, unaona huo mtu mwenye unasema njumu kwako, kwangu si njumu. Tumerudi kusema society will have something to say. Unaona?
Kwani hiyo picha yenye tumeoneshwa sisi wote, na tuseme sisi ndio society, hiyo picha yenye director ametuletea sisi
Ona.
kwa mwenye anampenda,
wote tumeona kuna ish ish, lakini
kwa mwenye anapenda huo mtu ako sawa kwake.
Lakini
Ndio maana unaambiwa ngwa beauty lies in the eyes of beholder. Keki wangu si keki wako.
kuna mtu tunaweza angalia sisi wote tuseme hey, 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 hapa jo ale wote ai ai Anji jo alipataje
Ni wote.
lakini kila mtu, lakini mimi
hii? Unaona
But
nasemaje kila mtu anajitambua.
kweli
Unaona the moment mtu anajiangalia hivi kwa kioo, ajioni sura mbaya.
hiyo ni self esteem.
na
Si ndio self esteem hiyo? Sasa na hiyo inatosha.
But self esteem yako inaweza kuwa si self esteem yetu.
So self esteem yetu, self esteem yako inani
Unaweza kuwa na
hawezi share
affect aje?
uko na self esteem yako, sikia, ngoja, uko na self esteem yako sababu hauwezi jichukia, lakini si we self esteem unajiangalia hivi unaona uko
na hawezi share, you can't share self esteem. Kuna watu hujichukia.
Kuna watu hujichukia, ndo maana unapata kuna BBL.
sawa,
Mtu anaona hii furumbashi hii bambi, anaenda anaongeza furumbashi ingine.
Furumbanya.
Mafurambanya.
Unaona? Mtu anaona burukanga yake iko hapana, anaenda anaongeza burukanga.
sababu aji accept.
Unacheki?
Anaburukanga.
Unaona? So design ndo unakuwa sasa. So akishaongeza burukang na mwenye aongeze furumbash, ndo sasa anaanza kujiangalia, anaanza kuona mimi ni mali.
Ati I'm beautifully made.
Lakini before hakuwa anaona yeye ni mali.
In China.
Unacheki? So
Na
Made in China.
anaona yeye ni mali juu ameji enhance. Haya, venye mtu anaonaga, mtu anasema hivi, anaona hizi meno zangu hapana. Anaenda anafanya nini? Anaweka zile nini
Anaoshwa.
grill
Braces.
braces. Meno zirudi.
Fiti.
Kumaanisha hakuwa anapenda hizo meno zikiwa hivyo. Unaona? So sasa
Alikuwa anapenda ni venye ameona other option, umege? So kama kuna option usichukue.
ametengeneza, anaona sasa meno zake
Take it.
Ziko
ziko sawa. So kuna venye mtu hawezi kuwa anajipenda, lakini akifanya kitu, akijiongeza kitu kidogo, self esteem inaongezeka. Anasikia hapa sasa niko sawa.
What if huyo mwenye ameona meno zake haziko fiti?
Kama mimi nikinyoa kipara na sina self esteem.
Eh?
Na wewe kitambo ulikuwa unanywa kipara.
Sikuwa nanyoa kipara.
We, unataka tutoe ile picha ya juzi ulitumiwa kwa group?
Yaani ukitoa picha yangu na pia mimi natoa video yako ukifight.
Hiyo ndio ubaya ya kujuana.
Cheki, huyo mse mwenye meno ziko crooked crooked na ana do ya kuenda kuweka grills, but akijiangalia kwa kioo yeye kivyake akona anajipatia self esteem, but sisi tukimuona tunaona manze jo hizi meno jo rada mameno zimetokea hivi mbele, lakini akijiangalia anaona mimi niko sawa.
Okay, shida yako ni gani juu sijaelewa?
Shida yangu ni
Ni venye mtu ameumbwa kutoka kwa God, ama wewe
Lazima angalie
hapana,
unataka kucorrect vitu za Mungu?
huyu anataka watu watumie self esteem yake. Ati yeye akiambia mtu umeiva, Ndio mtu sasa apate self esteem.
si self esteem yangu. Hapana, sijasema hivyo.
Hivyo ndo anataka.
Stop putting words in my mouth.
I will
Hawa ni venye wako
Nimesemaje?
put.
Mi sijasema hivyo. Mi concern yangu ni physicality ina matter in choosing someone. Ama
Si
Na
tutaangalia morals
physicality, physical
mimi
peke yake.
appearance.
Si ndio hiyo?
personally, I just no
Physicality ni kuinua chuma.
physique.
Kwani
Okay. Governor, my point is, chagua ule mtu na feel you're okay with him or with her. At the end of the day, ni wewe unaishi na huyu mtu. Governor aishi naye, ni mimi naishi naye. Si Enjo anaishi naye, ni mimi naishi naye. As long as I feel safe, I feel good with him, I am fine and I'm happy at the same time, respected.
He's kind.
Si feel kama ninahitaji mtu mwingine kwa life yangu kama si huyo. So whatever you guys are going to
Abu
In short,
see, hiyo ni kelele.
niulize, abu nikuulize.
Chebi unasemaje? Physical appearance inakuja nyuma after hizi vitu
Yes.
Aya, sawa, cheki.
zingine.
Aya, nimekuchagua but kuna wale wase wanaga self esteem yao. Ndio nimekuchagua Chebi, but wewe ndani yako unataka tu my enhancement. Nishakwambia manze jo Chebi, mimi nakupenda hivyo venye uko, lakini wewe ndani yako unataka kuongeza maburukanga, unataka kuongeza mafrush.
Ni sawa.
Nafaa ni dunini, na mimi nakwambia uko sawa venye uko, lakini wewe.
Ndio nasema, unajua sometimes si ati watu watakangi kujiongeza, ni pesa hawana. Umeget?
Aha.
Na as long as kuna solution ya hizo vitu na watu na haita kuharm, we go for them.
Si unashika point yangu, unashika swali nimekuuliza.
Juu sometimes you do not umesema huyu mtu anataka ma enhancement na wewe as a person ulipenda venye yuko. Sasa si unafaa ku appreciate, unafaa kukubali venye yuko.
Na hata wasichana wanasumbukaga na vitu hata wanaume hatuna haja nazo.
Unafaa hatufai
Mi niko sawa,
Mtu anasumbukana na mafurushi na hata hatuna haja nazo.
kukasirika kwa sababu huo msee wako anataka kujiongeza.
hatuna haja nazo, na wewe ndio huyo nafaa kuduaje?
Na mtu ameng'ala huko na mafurushi.
Na nishakwambia manze jo anji
Huh?
But
But sasa
chore story.
hata saa zingine
unajua men hata nyi mueleweki. Juu the same same men wewe unasema umependa bibi yako juu ni kanono ama umependa wife yako juu ni mslim. And unaenda kucheat na mtu mkonde. Hata unatu confuse.
Wajua the cheating in men is not about how you appear.
Aya, unakuja home unasema, oh, mi nilichaguanga natural beauty venye umesema unatakaga mtu natural, tumesomewa. Lakini huku nje mtu wa makeup amekuzuzua yako yote. Eh? Utakangi mtu amevaa trouser, au unatakanga mtu amevaa skirt. But huku nje ukiona mtu amevaa trouser imekumaliza. So hata hatuwaelewi. So for us ladies, we do not do those things to please you men.
ndio hata nilikuwa nataka kusema,
Tunafanya just to make ourselves happy. And as long as I feel like nikivaa ka dress kananitoa smart, nitavaa.
Tuko kwa physical appearance.
So nyinyi msikue kwa wale mabwana mshao, na sio ndo physical.
hata wenye wanafanya BBL hawafanyi juu ya wanaume, they are doing for themselves.
Ni juu wanaume wana
Si ndo
Yako
assuming
tulikuwa tunasema mambo ya nini?
comfortable.
Si ndo tulikuwa tunasema mambo ya hiyo venye alikuwa anasema mambo ya self esteem na mtu kujipenda.
Ndio, ana self esteem, lakini Anji mimi nimekupenda venye uko, sawa?
Self esteem inakuanga, no, usitoe hiyo word ya self esteem.
Kwani unaongeza juu ya hauko comfortable with how you look like?
Self Kenya inafanya uongeze. No, you are just comfortable. It's only that kuna option.
Option ya kuongeza.
You are very fine. Esteem yako iko on the
Na kama you are very fine, mbona usibaki hivyo?
ni juu umefeel kuna option. The moment una feel kuna option ya kuongeza, unasema si hata mimi naona.
Ya kuongeza meaning hauko satisfied.
You sema satisfaction, but hiyo si self esteem.
Na si ndio hiyo? You are not satisfied with your slim body, so unaongeza.
Those are two different things. Una feel hata nikiongeza kidogo ndo nitakuwa chonjo kabisa.
So meaning you are not satisfied.
Niko satisfied. No, I'm not.
How are you satisfied na unaongeza?
Kuna option.
Ya kuongeza, meaning you are not satisfied.
Yes.
Kama kungekuwa na hiyo option ingekuwa sawa.
No, I'm satisfied. Kama hakungekuwa na option ningekuwa sawa.
Uko sawa sababu hakuna option, but as long as kuna option,
Yes.
Yes.
ni kama sasa venye niko na option ya tuseme kumarry bibi mwingine, si ndio?
Hauna option.
But kuna okay, ningekuwa Muislamu si kuna option 4, si ndio?
Hatuongelelei in a view of Muslim.
Si ndio nasemaje, we are putting it in a broader way.
We are speaking in Christianity platform.
Muslims wako na, si ndio nasemaje, reality kwa Muslim world wako na option 4, wanaweza owe up to 4 wives, but kuna msee mwenye ako satisfied na msee mmoja sababu hana option.
Hauna option.
In the Christian setting hauna option, but kuna msee mwenye ako na hiyo option ya 4 wives, so ni option ime to limit.
Yes. Yes. Yes.
Unataka but ni option, so meaning hauko satisfied with one, ni option hakuna.
Aya, tukirudi kwa no option iko limited only with your no, si usikia point, usitena usiteki hiyo hii point to another level yenye iko kwa inafaa kukua. Tukikuja kwa hiyo ndoa yenye unasema about options, hapo sasa tuangalie option, tunaangalia principles of Jesus. Tunarudi hapo, what are the principles? What is the Bible telling us? Kama Bible ilisema
By the way, mtu ameokoka akifanya BBL ni mbaya, si ndio?
Aje
Si ndio? Na burukanga ni mbaya.
aje ni mbaya na aje.
But and wonderfully made.
We are fearfully
Sasa kupa hiyo silika unasema tu kupaka makeup, kwani ni vibaya?
Sasa Hapana, hiyo si kupaka makeup.
Kutoboa masikio ni vibaya?
Makeup unatoaga.
Na kutoboa
Na kutoboa.
Wewe hujatoboa? Kwa
No need.
Na ni vibaya?
nini?
Na si nimetoboa mapua.
Oh, kutoboa ni
Ah, masikio kwa nini?
Usi ametoboa huku juu.
Ni decision is just by decision.
Ni decision.
Unajua kutoboa mapua iko hata kwa Bible. So hiyo mimi sinaga shida nayo.
Na si ni decision ya mtu, si ati ni vibaya.
Kutoboa mapua iko sawa juu iko kwa Bible hiyo, lakini sasa aje anafaa watu wenye kwa Bible, watu wenye wametoboa mapua ni wenye walikuwa wameolewa.
Na ndio nakuulizaje ni sasa wewe
So Angie ameanza mapema sana.
ona, hebu nikuulize, kama BBL ni vibaya sababu ni venye uliumbwa na meno zenye zimechomoka nje,
So Miriam pia ameanza, umeanza mapema.
Nini hiyo?
na meno zenye zimechomoka nje uzieke ma grills ni vibaya pia?
Si
Hapana.
Asi unazirudisha ndani.
vibaya.
Exactly. Na hii si ni physicality, si uliumbwa hivyo zikiwa zimechomoka?
Hakuimbwa hivyo, meno ni bahati mbaya meno kuumbwa hivyo.
Ni nini? We aje Hii watu wa ile region
Si ni kung'oa, aling'oa vibaya.
watu wa ile region wenye meno zao zinakuwaga nje kaa 90%. Hiyo ni nini?
Region gani?
Wacha hatusemi region gani.
Mimi siwajui. Unajua Chebeta ako na damu ya Unandi.
Mi ni Mmasai, mi ni Mkalenjin.
Ndio nasemaje?
Si ndo anasema ati Wakale meno zao
Sikia.
Si ni sawa, haina shida, and we are
zinatoanga hivi.
Sasa haina shida.
fine. Hata siwezi. Si mi ni mrembo.
Na unaona Chebeta hara zake ziko hivyo.
Hatujasema wote, but tunasemaje as a Christian kuenhance.
So wakuumbwa hivyo, ni makosa tu kidogo ilifanyika katika kung'oa.
Mungu ana makosa.
Si inaweza kuwa hata makosa ya kukaa chini, alikalishwa chini kabla aumbwe umbwe huku
Si Mungu.
So unaonanga venye wajaka wanakanga hii kushape.
mafurumbanya. Juu unapata kama wana diedo.
Wajaka si zao ni
Si walikuwa na diedo, unatembea
Natural.
Wajaka ni natural.
hivi kakiuno kanatengezeka.
Unatengenezwa kapot.
Kufunga blada.
Si blood.
Ndio naulizaje, BBL ni mbaya na nini?
Hata wana shape shape kingi kama mtoto.
Eh?
Ni mbaya na nini? We according to you.
Si ndo mi ni swali nilikuwa nauliza. Kwa hivyo kufanya
Si mbaya.
Si
BBL.
Na mimi naweza sema
mbaya.
So mtu ameokoka akiongeza mafurushi iko sawa.
Iko sawa.
ni sawa mtu ameokoka alafu amejibleach.
Akiongeza burukanga iko sawa.
Ni sawa, we si
Turudi kwa hiyo point.
Si hata kubleach mnakubalingi.
uongeze.
Sasa mbona mafriend ndio mko na shida?
Akibleach ako sawa.
But you know, tunarudi kwa kusema, tunarudi kwa kusema, tukianza kusema ati wenye walifanya ni wrong, tunarudi kusema venye Jesus alisema, we are not looking at the outside.
Si yako sawa, sio ndio ina make comfortable.
Unaona, God alikuwa worried sana with the heart. Hakukuwa anaangalia nje, unaona. So whatever you are doing with this flesh inawachika hapa. Hii ni venye tu inatupatia access to this earth.
Na si wanasema your body is the temple.
Na hujakosea
Your body is the temple of the Lord, meaning ufai kuhangaika hangaika. Mi nilikuwa na feel he was speaking about inner self.
inner self.
Unaona kitu yenye inaingia ndani ndo inakudefile, not something that is coming out. So hizi vitu tunajiwekea, these are just outside.
Utaachwa.
Burukanga iko sawa kuongeza ukiwa umeokoka.
Yes.
Siko tu sawa.
BBL iko sawa kufanya ukiwa umeokoka.
Iko sawa, tengeneza meno nini, bora ni uamuzi wako.
Bleaching iko sawa.
Do whatever that makes you comfortable.
Kuna backup ya word ya hiyo kitu.
Eh?
Tumerudi kusema backup yangu ya word, mimi ninaongelelea kenye God Jesus alisema.
Ndo mtu hapa nje asiseme tunajiambia vitu zetu.
No, kitu Jesus alisema ni tuangalie watu kama Mafarisis walikuwa wanaangalia sana, walikuwa venye watu wanavaa, venye
The outer.
BBL haiko kwa Bible.
watu wanajibeba.
Yeah?
Na Jesus alisema nini?
Sasa tutamwambia reference gani na BBL haiko
Mimi
Hakukuwa
kwa Bible?
nitasema reference hiyo ya kukuwa na
na hizo mashini.
As in body, hiyo bodily enhancement
kama ni sawa, ni sawa na sahi
Enhancement.
kwa
we are driving, na siku za Jesus kulikuwa na camel and all, na horses. So nikaa kusema gari ni mbaya.
hapana, sasa gari au nini ufanye modification kwa mwili.
But umemodify the earth. The buildings were not there when Jesus was here.
Hizo ziko kwa nini? Hizo ziko kwa nini kwa vision ya Daniel.
Meaning ni vitu
Hizi vitu zinafanyika saa hii.
Zina develop.
zinafanyika, si ndio? Meaning it was meant to be there.
Development iko kwa.
Sasa
Si hiyo ni development ya mwili pia.
Na mindset ya mwanadamu.
uko unastana mtu akae venye aliumbwa.
Mimi na stand na mtu akaeve. Kama uliumbwa mweusi, kaa tu hivyo. Ulizaliwa mweusi. Kama uliumbwa na mafurushi ndogo,
But at the same time, mtu mwenye amebleach haimaanishi he's a sinner. Umeget?
sijasema. Mimi ni swali hata nilikuwa nauliza.
Yes. So kama mtu amesha change, wacha change.
Ako yeye hata akae.
Kama hiyo ndio inamfurahisha, well and good. Juu pia mi sioni kwa Bible kama kuna mali wamesema hivyo. Wamesema watu wasijiongeze ongeze.
Usishine shine.
Wasijiongeze ma body parts.
Juu hata ona, hata Bible kuna mali inasema and women wanafaa wasinyoe.
Inafaa tutafute hiyo body hiyo.
Si kuna mali Bible inasema women wasinyoe.
Yeah.
Na wanawake huku nje kuna hata kanisa wanaambiwa wasishukwe.
Wanaslay na bob.
Kuna hata mali wanawake mnaambiwa mkuje na vitambaa kwa kanisa.
So kuna vitu na bado kuna mahali wanasema wanawake wajipodoe na wajing'arishe.
Hata msishuke hizi style. Kwanza hiyo yako Anji.
By the way, director, situweke tu hizi mic kando to fight.
Hii kwanza ndio imekatazwa.
Franco umenizoea.
Si wame nini, wamesema hivyo kwa Bible.
Mimi na mimi si governor.
Wamesema expensive hairstyles.
Mi sitakaa na natural hair we.
Hii yako ni expensive. Wamesema expensive hairstyles.
We, hii yangu ni expensive.
Ndio ifanyeaje?
Wanawake wamekatazwa. Msikuje church na expensive hairstyles.
So tukwe tunavaa hizo.
Ai, so tushuke matuta.
No, unajua hiyo ilikuwa inaambiwa nani? Ilikuwa inaambiwa kanisa gani?
Corinthians.
Wa Korintho.
Na pia na feel
Na walikuwa wanaambiwa kwa nini?
So Wakorintho
When you are
kuna,
waliisha.
reading, no, me I also want watu wakisoma Bible wasome na wajue hii kitu ili letter ilikuwa inaandikiwa, the background ama what was the motive behind this scripture, this scripture.
The background. True.
So msianze kusoma.
Na leo uko na ma motivation.
but pia na feel si kila kitu iko kwa Bible ilikuwa inaandikiwa sasa sisi.
Siwezi ongea kitu. Yeah.
Kuna zile zenye zilikuwa zinaandikiwa.
So Bible change.
Gavana, unataka kuelewa venye wewe unataka kuelewa. Mimi nasema hivi, kuna ukisoma Bible usiweke kila kitu yenye iko kwa Bible uapply kwako.
Into perspective.
Kuna watu wenye walikuwa wanaambiwa at that time.
And there are so many people wale wana reading Bible iwa favor, not because they want to understand the word, inataka iwa
So, yeah.
I bring point yao.
favor.
Ni kaa venye walevi wanajijustifying na hii a little wine is good for the stomach, na anakuama nayo, hataki kitu ingine.
Na hiyo anashindwa, anasahau Paul aliandikia Timothy akiwa mgonjwa na akamwambia take a little wine, it is good for your stomach. Sasa we una misuse.
So si wewe ulikuwa unaandikiwa.
Timothy alikuwa na ulcers.
Na akaambiwa kunywe wine. Na hata si hiyo wine
Na kuambiwa.
Lakini
anakunywa makali.
Na kuna bad wine na kuna good wine.
unajua tena
Yes.
kuna tofauti ya wine na alcohol.
But wote zote zina classifywa kama alcohol.
Na hata kuna wine at the same time na bado iko good, and watu wa juu kitambo walikuwa wanaongelelea
Yeah, there is bad wine and good wine.
Alcoholic wine na sweet wine.
bad wine and alcohol, sweet wine.
Kulikuwa na difference ya hii wine yenye Jesus alichange from water to wine na hii wine yenye ilianzia, kwa sababu wakati nani
Ya pombe.
Juu mpaka sahii kuna wine na kuna alcohol.
anaonja anasema mbona mngeanza na this wine, meaning it was a good wine. Kulikuwa na good wine na bad wine.
Meaning it was fresh yenye imefinywa kwa nini inaitwaje, cherries.
And in short, kuna wine ya Jesus na kuna wine ya Noah.
Grapes.
Yes. Hiyo ni ya Kenya Breweries ya Noah.
Ni bad wine yenye inafanya ukuwe uchi. That's a bad wine.
Lakini mmesema tusichague sura.
Tusichague sura, kindly,
Gavana
Eh?
kindly, kindly.
nini? Lakini usijaribu kutuletea pia.
Angalieni tabia.
Ah, mi nayo Mr. Danganya. Mi lazima niangalie.
Gavana, usituletee mtu ati atatustua tena.
Mi sidanganyi, mi lazima niangalie.
Sawa, nipo we angalia.
Juu hakuna venye utania tabia tutadili nazo baadaye baadaye.
Na mi nasema nikileta wangu mkianza kumjudge shauri yenyu
Lakini hata tokeaga kwa picha zetu.
Hatutamjudge, tutastuka tu.
atatokea.
Atatokea, my beloved, lazima atatokea.
Lazima atokee.
Tutastuka tu.
Ati msianze kusema mnasema ati
Kwa picha zetu tunamkat.
Mi siwezi, lakini mi ndastuka.
si best yenyu. Oh, unastuka nini?
Mi nimesema hivi, we stukia ndani ya roho.
Lazima nistuke, si ndio? Nastukia ndani ya roho.
Stukia ndani ya
He,
Ni
Ndio huyo
roho.
huyu ndo
ni gani hizi?
amekuja.
alichagua.
He.
Huyu ndio wangu.
Yaani mnanyamaza.
Ndio huyo amekuja.
Huyu ndio ubavu wangu niliona.
He. Hii picha itatokea. He. He.
Bora mnajua na sio nimemkumbatia, so hata sitaki story mob.
Vibaya sana.
Na uchunge pia watoto.
We.
Sina kuambia kuna mtu alizama
Watoto watajipanga.
Watoto wanatumia yangu. Nini hata
Na utaiona
peke yako utakula
watoto si they have their own
watu wanakaa
kiberiti.
life.
hivi hivi unaona wanatoa mali safi safi, ama mimi naonanga zangu.
Wanatoa
We hautaki kujali watoi wa nini?
Wewe uko na ule mtu alipata mtoto, ule mtoto, ule
Kuna watu wanakuanga
Hautaki kujali
jamaa alipata mtoto
wanajua tu venye
watoto venye
akaambiwa
wanataka na mtoto anatoka
but si watoto huchukua genes za wazazi.
both of them. Una imagine hiyo combination, ako mhandi kadot. Kadot.
na huku ako msupuka dot.
Wacha tuseme ni
alafu ako
ati kuna msupu na msupu.
Eh?
Sasa ni hiyo msmart kadogo. Alafu sasa ameshikana na mimi usmart. Ikacombine. Unaona dhani itatengeneza nini?
What if ichukue ya ums?
Ni
Ni
achukua
sawa.
sawa.
Huyo mtoto ako na life yake, ata make decisions.
Aye ndio akuwa na act kama giza shule.
Ni sawa, ni sawa hata akiact kama ghost.
giza ama devo.
Wacha act akiwa ghost.
Wakianza ku
Na paku hakuna props.
Yeye ndio anaenjoyiwa kila saa shule.
Hakuna props.
Ni sawa.
Anakuja kejani kila ma,
Yeye anavalishwa tu kinguo.
Mimi nitamotivate.
imagine they abused me.
Anavalishwa tu kinguo kia red.
As a mama, I'm going to motivate her, my darling.
What did they say? They said I look like you. Eh? Unashindwa saa mimi nimeingilia wapi kwa hizi
Na Chebet hata shaini
Na it's fine.
story?
ambia, wacha nikuambie kuna mtu mwingine alikam job. Huyu mtu alikuwa mrembo. Huwezi taka watoto waambiwe hivyo.
Watoto wako waambiwe hivyo.
Wewe mwachagulia mtu hapo alafu
Wataambiwa kuna mtoto mwingine nilikutana na yeye ako na akili.
Mtu yeye anakuja gai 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 gai, mimi nakwambia. Ah.
Juu unaona huyu aliishia kwa urembo.
ako na kaskin kengine ka black kasupu.
Nakwambia alikuwa na nywele refu, si uso, yani lazima kukuwe na something.
Wacha ikae.
Hawezi kosa.
Ah, na what if wewe unajua Wakenya wa describe kitu mzuri.
Unasikia gai, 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 kuna mtu mwingine alikuja hapo
Acha akili ikae.
Bora mimi nilidescribe huo mrembo.
job. We?
As long as me and my fiance we are happy.
Sababu au kuona kitu ingine, but
Na si niliona urembo na nikadescribe.
Ati hapi?
uliangalia urembo juu ni physicality, hiyo ndio the first thing you saw.
As long as mimi nikikuangalia nasikia
What if alikuwa venye anakaa na but ni mjanja but abongi? Sababu nini? Intelligence hujulika.
Alibonga juu tuliongea naye.
Si ndio nasema intelligence ya mtu hujulikana ukiongea, si ndio? Eh?
Hata acting unaweza behave, the character speaks more much louder than the
Wewe sasa pia huo mtoto mrembo unataka kuanza kumwekelea ati ama hana akili.
If you do something. Anasemaje?
Wewe usiwachana huo mtoto.
huyu hakuna mali ana support.
Hapana.
Huyu si anaanza kwanza kama wiper.
Mi na support aje?
Kigeugeu.
Eti nikaa wife.
Eh?
Baadaye bila nataka kuona wale watu governor amedate hapo mwisho.
Ndio nione hizo sura zinakaaje.
Hapo nyuma. Tuone ulikuwa unachagua aje.
Tulete exes wako.
Hata huu ndio wale wa personal.
Kama uko
Acha tuone ex wake.
The eyes.
hapo nje na ushaide tu kijana.
Hebu kuja tuone uso.
Tutumie picha hata kwa inbox. Hata tu tukuone.
Inakamlikuwa mali vibaya sana.
Hawa wasichana wa Bahati hapa na Madiwa. Bahati Primary, mtutumie picha zenyu tuwaone.
Tunataka kuona hiyo keki.
Haya. Haya, tumemaliza.
Dausha kwa Raila.
Sasa tuta miss
Eh.
Nika kule Jehova.
legend.